Rais Karia aliongea maneno ambayo kinywa changu nakawaambia watu wote pale waliokuwepo, hususan watu wa Yanga, kinywa changu kuyatamka ni aibu. Ni aibu kwamba ile mechi ilikuwa ngumu sana, Yanga walipambana sana. Kwa hiyo watu wa Yanga, viongozi wa Yanga wote pale walipo, kwenye nguo zao za ndani. Hakutamka hivyo, yeye katamka direct, kumejaa kinyesi, na katamka pia hilo direct. Mtali tafsida mtaelewa. Watu wote na viongozi wapo, mashahidi wapo, katamka hilo pale hadharani. Hadharani, hakutamkia kwa mtu mmoja, hadharani, public. Sikuyasema siku ile nilipokuja kuomba radhi, nilitaka nionyeshe uungwana ni kitu gani. Nilitaka nionyeshe public football ni fair game anywhere. Lakini yakapita hayo. Mlisikia klipu zilitoka immediately baada ya tukio zikimshutumu rais kwa kuongea maneno ya dhihaka na kejeli na matusi kwa watu wa Young Africans, wakiwemo viongozi wa serikali. Uzuri wake hili jambo ni rahisi sana kwa serikali yetu. Mashahidi wenyewe ni viongozi wa serikali. Mashahidi wenyewe ni mamia ya wageni mashuhuri waliokuwepo pale uwanjani. Haihitaji hata nguvu. Kwa sababu wao wana kamati sema lazima. Wakaniita kwenye kikao cha kamati ya maadili. Nikaenda na wanasheria wangu, tukafika pale. Wanasheria wangu wakasema hatuwezi kuendelea na hii kesi, kwanza tuna mapingamizi mawili. La kwanza, kwa mujibu wa sheria za nchi, TFF haina haki ya kushtaki wala kushtakiwa. Aidha.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.